Tofauti.
Assalamu alaikum, habari za wakati kama huu wapenzi watazamaji wetu wa Island TV. Napenda sana kuwakaribisha katika kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana, kipindi ambacho kinazungumzia malezi, makuzi pamoja na changamoto mbalimbali zinazowakuta watoto, na vile vile kinamgusa mzazi ama mlezi moja kwa moja. Kinazungumzia masuala mazima ni namna gani hasa tutaweza kumlea mtoto katika malezi bora. Ndani ya kipindi hiki huwa na segment mbili na vipengele viwili. Kipindi segment ya mwanzo inakuwa na mgeni hapa na segment ya pili inakuwa ni ya ubeleko. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi, langu jina ni Bi Khadija Abu, ni mlezi na mdau wa malezi ya watoto. Basi nakukaribisha sana ndani ya kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana. Naam, wapenzi watazamaji wetu, karibuni tena katika sehemu hii ya kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana. Kama nilivyosema awali kwamba tutakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya mwanzo tunakuwa na mgeni. Tayari ndani ya studio zetu tunamkaribisha mgeni wetu hapa, na yeye atajitambulisha majina yake na historia yake. Karibu mgeni wetu, jitambulishe.
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Mariam Juma Ismail, ni msaidizi wa sheria kutoka Jumuiya ya Usaidizi wa Sheria Wanawake Zanzibar, kwa ufupi ZAWOPA, ambayo jumuiya hii ipo Kaskazini A kwa Ligamba. Kazi zetu kubwa kama ni wasaidizi wa sheria ni kutoa msaada wa kisheria, lakini pia tunatoa elimu ya kisheria bure. Na sasa hivi kwa Zanzibar wasaidizi wa sheria tuko katika kila wilaya za Zanzibar. Kwa hiyo mtu anapokuwa na tatizo lolote linalohusu msaada wa kisheria, anaweza kuona wasaidizi wa sheria ili kupata msaada wa kisheria ama elimu ya.
Asante sana. Jina lako ni Bi Mariam. Bi Mariam, karibu sana kwanza katika studio zetu na asante kwa maelezo hayo mafupi tu ya kujitambulisha. Hebu tueleze, kipindi chetu hiki kinazungumzia mtoto, kinazungumzia malezi. Hebu tueleze mtoto ni nani?
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia mtoto tunazungumzia ni kiumbe ambacho kiko chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo huyu tunasema ni mtoto.
Mtoto sasa, mtoto ni kiumbe ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Sawa. Malezi.
Asante sana. Tunapozungumzia malezi ni matendo yote au ni mambo yote ambayo anafanyiwa mtoto akiwa tumboni mwa mama yake mpaka anapofika ule umri wa kujitegemea. Kwa hiyo unapomfanyia mambo yako yote yale tunasema ni malezi.
Malezi unasema yanafanywa mtoto akiwa ndani ya tumbo la mama. Kwa hiyo mtoto kumbe anatakiwa apewe malezi akiwa ndani ya tumbo la mama. Unadhani hili kwenye jamii yetu linafanyika malezi, na namna gani hayo malezi yanatakiwa yafanyike kwenye tumbo la mama? Kwa sababu bado mtoto yumo ndani ya tumbo. Hebu tueleze hapo.
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji. Katika jamii yetu, kwa vile uelewa bado ni mdogo, watu wanahisi mtoto anapokuja duniani ndio pale tunasema ni mtoto.
Ndio.
Lakini hapana, mtoto anaanzia tumboni mwa mama yake. Na ndio maana hata utakapoenda hospitali unaambiwa ule vyakula vilivyo na lishe bora, kumjenga yule mtoto ili azaliwe akiwa na lishe bora.
Ndio.
Unapokuwa hujala na lishe bora, kwa hiyo yule mtoto anaweza kuja kuwa labda huna vitamini gani, vitamini A, B, C, unaweza kumzaa mtoto akawa ana mgongo nyuma wazi, au kumzaa mtoto ambaye ana kichwa kubwa kile au kichwa maji.
Ndio. Kikubwa cha maji.
Lakini Kwa hiyo unapokushindwa kumlea mtoto katika tumbo lake vizuri, kwa hiyo unamwathiri ile afya yake.
Mm. Mm. Sio kwa vizuri.
Kwa hiyo kama baba ambaye ni mwenye jukumu la kulea familia, unatakiwa uimarishe familia ya mtoto wako akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo umpatie vyakula vilivyo bora.
Bora.
Lakini mbali ya lishe, lakini kuna tabia zilizo bora.
Mm.
Tabia zote ambazo unazifanya mzazi akiwa ni mjamzito, tabia zile zile zinamwathiri mtoto, kwa sababu mama na mtoto kuna uunganiko hapa.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa mm.
Kwa hiyo kama mzazi utakuwa na tabia labda za kulewa, una tabia chafu za kukaa ukatukana watu, ukagombana, mtoto yule atakuwa na tabia zile zile
Ndiyo. Yule yule mtoto wa kwenye tumbo sasa.
atakuwa na tabia zile zile. Unaweza kuwa wewe usimlee yule mtoto, lakini alishaathirika tangu tumboni mwake.
Mm. Sasa tano.
Na nitakupa mfano. Kuna mzazi alikuwa kazi yake yani ni yeye ni uzazi wake alikuwa yani alitengana na mumewe wakati wa miachi, yani ni mjamzito.
Mm. Mm. Zito.
Kwa hiyo kila wakati alikuwa anampigia simu, labda yule alomtalaka wake ametukanana, wanagombana, akaja kazaa mtoto.
Ndiyo.
Mtoto kamzaa alikuwa halii. Kafika umri wa miaka 4, mtoto yule hata kama utampiga anakutizama hivi.
Ndiyo. Unadhani ni kwa sababu gani ameathirika vipi?
Aliathirika kisaikolojia kwa sababu tangu tumboni mwa mamake, mamake alikuwa na hasira, ni mtu ambaye ananuna, ni mtu ambaye anakasirika kila wakati. Kwa hiyo ilimuathiri hata yule mtoto akawa haijui furaha katika maisha yake, kwa sababu ndani ya tumbo lake alikosa furaha.
Ndiyo. Kwa hiyo mtoto inaaminika ndani ya tumbo anatakiwa apewe malezi, upendo, furaha akiwa tumboni.
Kwa hiyo yaliyo
Mimi nadhani kwenye jamii zetu ipo hiyo katika uhalisia ambao tunaoishi, Bi Mariam.
ukimkosesha katika uhalisia, kusema kweli hakuna. Na ndio maana utakuta baadhi ya familia zilizo nyingi, utakuta mtoto anasema kwani mtoto au mtoto hasikii.
Mm. Mm.
Sasa utajiuliza wewe mrithi nani? Wewe una tabia gani?
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ulimwathiri wewe mzazi tangu tumboni mwake.
Mm. Ndiyo.
Yaani tangu wewe unaanza kisirani, mzazi unaibeba ile mimba. Wewe unahisi labda unamkomoa mtu, unaanza kile kisirani, unagombana na watu.
Mm.
Watu wanachukulia ukiwa na ni mjamzito na kazi yako kununa, kufanya nini? Yale mambo mengine inakuwa ni ujauzito, lakini mambo mengine kama unajiendekeza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapojiendekeza na yule mtoto pia unamwathiri.
Ndiyo. Mm.
Sasa na wale ambao wamekuzunguruka wanatakiwa waishi na wewe vizuri, waishi na wewe kwa furaha.
Mm.
Kwa hiyo kile kuishi na wewe kwa furaha ndio yule mtoto anapata furaha katika maisha yake.
Mm. Ni jukumu la nani hasa kumpa upendo? Ni mama peke yake ambaye amembeba au na mwenzake ambaye ni ndiyo.
Kwanza la mama, alafu anakuja baba, kwa sababu baba ni mtu karibu na mama.
Ndiyo.
Kwa hiyo baba anapomkera mama, kwa maana hiyo anamwathiri yule mama na anamwathiri yule mtoto ambaye ni tumboni.
Ndiyo.
Lakini na hii jamii ambayo inamzunguruka mama, kwa sababu pale katika hali ile kila kitu kinakuja na tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo mchukulie kwa ile hali yake katika kile kipindi.
Ndiyo.
Ni kipindi kifupi tu cha miezi 9. Kwa hiyo mchukulie, akujue sasa hivi katika hali hii ni mridhie kwa mambo ambayo anayafanya.
Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo utakapomridhia na yule mtoto atakuwa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mtu ajue kuwa si kula vizuri tu ndo kunamjenga mtoto, lakini na yale matendo.
Mtoto malezi.
Na ndio maana tunaambiwa labda katika kipindi kama kile pale, kwa upande sisi wetu Waislamu, usikilize Qur'ani, usikilize mawaidha, ukae katika mambo ya kheri.
Mm. Mm. Hata na yeye anasikia.
Kwa hiyo yule mtoto, na utakuta hata wazee wa zamani mtoto akitaka kusema jambo baya anamkamata tumbo, asema mwanangu, nataka usikilize lako tu, hili halikuhusu.
Mm. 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 Ndiyo sasa.
Sasa wazazi walikuwa wanasema ile kama ni maskhara, lakini na hekima yake.
Mm. Ndiyo. Mm. Okay, sasa.
Kwa hiyo mtoto anakuwa anasikia kwa sababu ana mawasiliano mazuri, kwa sababu wameungana yule na baina ya mama na mtoto.
Mm. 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 Asante sana Bi Mariam. Kumbe inaaminika hivyo, ingawa bado jamii haijapata elimu sana au kufahamiana na hilo, watu tu wako katika hali ile. Tunashukuru kwamba wamepata baraka, wamepata neema ile ya kupata kiumbe, lakini bado hatujafahamu zaidi kwamba tunatakiwa tuwasemeze ndani ya matumbo yetu, tuwape dua, tuwafahamishe. Inawezekana iwe hivyo pia. Ni vizuri kwa sababu jamii inatakiwa ifahamu hivyo. Sawa Bi Mariam, hebu tueleze mtoto anatakiwa akue vipi? Yaani mtoto tayari ameshazaliwa, tayari kichanga hichi hapa kimekuja duniani. Bismillah, haya tunaanza kumlea mtoto yule ili akue vizuri, anatakiwa akue vipi?
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji. Ili tumlee mtoto aliokuwa bora, mtoto ambaye ataweza kujielewa, mtoto ambaye ataweza kujifahamu na aweze kujifahamu na kujielezea yeye mwenyewe, kwa sababu tunaangalia, na hii inategemea na mtoto utakavyomlea, lakini pia inategemea na mazingira ambayo mtoto atakulia.
Ndio, ndio. Ndio.
Mtoto ambaye labda kalelewa katika umaskini, yaani ni maskini na huyu tajiri, ukijitahidi katika malezi atakuwa sawa sawa, lakini kuna vitu wanaweza kutofautiana.
Kutofautiana.
Sasa mtoto unatakiwa katika malezi yake umlee kwanza mtoto kiakili.
Akili yake umfahamishi labda anapokuwa mtoto, kwanza yeye ni nani. Lakini watu wengi wanakuwa wanaona kama ni mtoto hayajui, anakuja kufahamisha akiwa mtu mzima.
Mkubwa mkubwa.
Ataambiwa nyie kwenu pahali fulani, una kwenu hivi, una hivi lakini yale unatakiwa pale mtoto unaanza kumfundisha.
Historia yake anapokuwa mdogo.
Na ndio maana hata mtoto akipotea anaulizwa wewe jina lako nani?
Ndiyo.
Sasa mtoto wetu aanze kumfundisha ile chimbuko.
Unadhani umri gani hasa tuanze kumfundisha mtoto vitu kama hivyo?
Vitu hivyo unaanza kumfundisha akiwa na miaka 2, kwa sababu mtoto akishaanza kusema. Sasa wengine mtoto akiwa na mwaka tu pia unaweza kumfundisha, kwa sababu inatokea unaanza ile jina lake kwanza kulijua, kwa sababu unaanza kuile hatua kwa hatua.
Ndiyo. Lakini ni mdogo sana. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mtoto akiwa na mwaka unamwambia jina lako fulani fulani fulani.
Ndiyo.
Sasa hata unaishi pahali fulani. Sasa utamkuta mtoto anamuuliza unaishi wapi, anakuambia naishi nyumbani, kwa sababu hajui hata mtaa ambao anaishi.
Hajui. Kwa hiyo kuna ulazima kuwafahamisha unakaa Kikwajuni au Kiembe Samaki au mtaa fulani ili ajue
Lakini ile hatua ya mwanzo aanze kujua. Sasa kila anapokuwa tena ndo unafahamisha, labda kwenu pahali fulani, labda tuseme labda kama ni shamba au kama katika mikoani, historia yenu ikoje, wazee wako wakoje, yote unatakiwa mlee.
yake.
Kwa hiyo hapa mtoto unamlea kiakili,
Kiakili, yani akili yake unaikuza aweze kujielewa yeye ni nani, anatokea wapi.
kukuza. Kwa hiyo
Sawa, hilo nadhani tutakuja kulizungumzia kwa upana zaidi, jinsi gani mtoto hatua zake za ukuaji. Lakini naam,
lakini pia mtoto anatakiwa kuwe kimwili. Hiyo kimwili ndio ile kumlea afya yake ikoje, umpe chakula kilichokuwa bora, akuwe vizuri.
afya yake bora,
Lakini pia unatakiwa mtoto umlee kiroho, kwa sababu utakapomlea mtoto kiroho na kumjua muumba wake, hata katika malezi hatakupa tabu.
ndio, ndio,
Lakini mtoto ambaye hakulelewa katika malezi ambayo ni ya kiroho atakupa tabu katika malezi, kwa sababu atafanya mambo kiasi ambacho hajui muumba wake, hajui mwenendo wa maisha ukoje, kwa sababu tunaambiwa dini ni msingi mzima wa maisha.
ndio Mungu wake. Maisha
Mungu kakataza kipi, kaacha kipi. Sasa kwa mujibu wa mtu wa dini yake, mfundishe mtoto muumba wako kataka kiki na hiki kakataza, akiwa ni mtoto.
ndio. Umjaze imani maana. Ndio,
Kwa hiyo mtoto unamfundisha mtoto, unamwambia kitu fulani ni dhambi, basi anaacha, lakini hajui dhambi ni kitu gani.
ndio. Ni kitu gani? Dhambi ni nini?
Hajui atafahamu, lakini atamwambia mwenzake usifanye hivyo hivyo, dhambi hivyo, nani katukana dhambi hivyo.
Ndio. Hajui lakini. Ndio.
Basi ile unaanza kumjenga imani tangu mdogo, anaacha. Sasa wazazi wengi wanakosea, wanamfundisha mtoto, wanamwambia labda miaka 12 13, unakuwa ushakosea, kwa sababu pale mtoto unatakiwa tena ajiongoze, yani ushalea huku pale tena unatizama ule mwenendo wake ambao ulimlea.
Kishakuwa vitu vingi ushamkosesha. Ndio.
Kwa hiyo mzazi jitahidi umlee mtoto kiroho, hata katika malezi pia utakuwa huna tabu katika ulezi.
Na ndio, ndio
Ikitokezea bahati mbaya, Mwenyezi Mungu na rehema zake pia, lakini na wewe jitihada ushaipitisha.
zake sasa umefanya, na ni jukumu la mzazi vile vile kufanya hayo.
Alafu jingine, mtoto mlee kijamii. Kila mtu na jamii yake, si ni Wazanzibari au tuseme labda ni Watanzania.
Maria
Tamaduni zetu na tamaduni za watu wa nje ni tofauti. Kwa hiyo mlee mtoto kwa mujibu wa jamii yake ilivyo, usimlee kwa mujibu ambavyo unataka wewe.
yako ilivyo. Ndio
Labda unatazama ma TV, ukishatazama ma TV unataka kuyachukua yale maisha ya watu wengine na kumlea na kuyaleta katika jamii yako wewe.
utamaduni wa watu wengine.
Utampotosha na mtoto na kumfanya mtoto asijifahamu wala asijielewe yuko katika jamii gani. Lakini pia mlee mtoto kimaadili. Unapomlea mtoto katika maadili, anakuwa pia anaweza kujifahamu na kujielewa katika maisha yake. Hivyo ndivyo mtoto anavyotakiwa akue na alelewe.
Kuwe kwa hiyo akue katika kijamii, yani jamii nzima inomzunguka aweze kulelewa manake.
Kufahamu jamii yake ikoje.
Lakini kwa sasa hivi kwa wakati tulionao huu, unadhani jamii inaweza kumlea mtoto? Manake ukiachilia baba, mama na watu wake wa karibu kama majirani, lakini jamii mathalan akipita nje, labda anafanya tatizo, anafanya jambo lolote baya ambalo si zuri, halimpendezi hata katika tabia au maadili yake, tunadhani jamii ya kisasa hivi na ulimwengu wetu huu uliokuwa nao inaweza kuchukua nafasi kwa mtoto kama yule?
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji. Najua sasa hivi dunia imebadilika, tumekutana na changamoto nyingi au matatizo mengi ambayo tunakuwa nayo kutokana na huu ulimwengu wa .com tulionao. Kwa hiyo tumeiacha jamii na kujitwika katika ulimwengu wa huo .com ambao nimesema. Kwa hiyo sasa hivi mwanajamii kusema kweli hahusiki katika malezi. Sasa hivi malezi ni ya baba na mama.
Tu.
Hata hiyo familia sasa hivi ukisema unaweza kuwa mtoto labda ni ndugu huyo mmoja, lakini akasema akamkataza mtoto wa ndugu yake, basi pia ni kosa na wazazi wanaweza kugombana. Sasa hivi tumebadilika katika makosa, malezi, na ndio maana sasa hivi ukitizama jamii watoto wengi hawana maadili yaliokuwa mema.
Ni kweli, kwa sababu Bi Mariam, nikiongezea hiyo mada yako hapo, unaweza ukamkuta mtoto anafanya kosa kabisa ambalo unahisi hili halifai, lakini mtoto kama yule unaweza ukamkataza, wewe acha, au kwa nini unafanya jambo kama hilo? Basi yule mtoto anaweza akakujibu vibaya, mwambia kwani wewe mamangu, kwani wewe babangu.
Kitu ambacho yani nadhani pia labda kutoka malezi hayo pia ametokea akiwa nyumbani kwao. Yani sisi jamii pia huku unakuwa huwezi kuwa na uhuru wa kumkataza lile jambo. Labda unaweza kumkuta kijana wa miaka 14, 15 au amekaa wa kike na wa kiume, ukahisi kabisa hapa kuna hali ambayo haileti mambo mazuri. Unaweza kuambia mnafanya nini? Basi vijana kama wale wanaweza kukutukana au kuambia jambo baya. Lakini hilo pia nadhani linatokea pia likiwa toka nyumbani. Toka nyumbani pia wazazi labda hawashikilii wazazi watoto wao wale, na pia jamii haiko huru kwamba mimi naweza nikamkataza na mtoto anaweza akaniwekea chuki, vitu kama hivyo. Manake mimi nadhani pia jamii hatujalishikilia hilo.
Pia unajua sasa hivi hata kama utatoka, sio umemuona mtoto anafanya jambo ovu, utakwenda kwa yule mzazi wake, utamwambia labda nimemkuta mwanako anafanya jambo kadha kadha.
Ndio.
Anaweza akamwita mwanawe, labda nimekuja kuhadithiwa au nimekuja kulalamikiwa na mtu fulani kwa unafanya jambo kadha kadha. Anaweza kusema mama fulani ananionea choyo tu. Kwa hiyo na mzazi akajenga ile kitu kwa mwanawe, na itakuwa anamuonea choyo.
Ndio. Na ndio.
Mzazi hachukui hatua akasema nichunguze juu ya hichi ambacho nimekuja kuhadithiwa.
Uze.
Waswahili wanasema lisemalo lipo kama halipo laja.
Ndio. Laja sasa.
Ushasikia, hebu fanya utafiti, hichi kitu ni kweli ama si kweli. Lakini utaanza kujenga chuki na uhasama na yule mtu ambaye kaja kukwambia, mnaweza pia mkagombana mkakosana.
Mkagombana, mkagombana.
Kwa hiyo sasa hivi mtu anakuambia mimi nimuone mtoto wa fulani anafanya jambo pale, namtazama kama ndizi. Kwa mtu anaogopa.
Kutokana na gofa ile
Na sasa hivi kuna hii kitu kama hasara choyo. Kwa hiyo mtu anaweza kuona jambo akamtazama tu mtoto wa watu. Kwa hiyo sasa hivi matatizo yamekuwa ni mengi.
Mengi sana.
Hata sasa unataka mtu sasa likitokezea tatizo akwambie, umepita wakati.
Na hiyo hiyo unachozungumzia maanake inapelekea pia mpaka katika kupelekea swala zima la udhalilishaji, kwa sababu utakapomwachia yule mtoto ndo huenda likatokea lile tatizo la udhalilishaji kwake yeye ambalo wewe ungeweza kumkataza na kumwepusha saa nyingine, basi ndo baadaye linapelekea vitu kama hivyo. Sawa kabisa, nikushukuru kwa maelezo yako hayo mazuri, lakini hebu tueleze, umezungumzia hapa masuala mazima ya mtoto, ukuaji wake, nidhamu, maadili. Tueleze misingi ya malezi hasa iliyo bora kabisa ni nini au ni ipi misingi ya malezi?
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia misingi, tunazungumzia vile vitu muhimu. Kama tunapotizama nyumba, tunazama ule msingi ambao unaijenga ile nyumba.
Ile nyumba,
Sasa katika malezi, misingi muhimu ambayo itaijenga yule mtoto na kukua vizuri, kwanza kuweko na upendo katika yale malezi yote ya mtoto.
upendo.
Upendo kwa yule mtoto, unapomlea yule mtoto uoneshe upendo.
Na
Sasa wazazi wengi wanajua kuchafuta mahitaji ya mtoto, lakini hawaoneshi ule upendo, kwa sababu muda mwingi atatafuta yale mahitaji ya mtoto, lakini ule upendo hamuoneshi mtoto.
Ndiyo, upendo anausahau.
Kwa hiyo mtoto anajikuta labda pengine anajikuta nyumba ya jirani, anaona kama anapendwa, kumbe hapendwi. Wazazi wake wanampenda, lakini ule upendo hawajamuonyesha.
Sawa sawa.
Lakini jingine ni mashirikiano. Tunapozungumza mashirikiano hapa, tunaanza kwanza katika baba na mama, muwe na mashirikiano katika malezi.
Ndiyo.
Ukitoka katika baba na mama, anakuja hawa familia. Tukitoka katika familia, tunakuja hii jamii nzima, lazima iwe na ushirikiano.
Ndiyo.
Lakini utakuta leo katika malezi baba na mama, baba labda anampenda mtoto wake wa kike au anampenda mtoto wake wa kiume.
Kuna ubaguzi fulani.
Sasa mama atamwambia labda mwanao kafanya kosa fulani, hachukui hatua yoyote. Kwa hiyo mtoto anaona nimfanyie lolote, mama yangu atakuja akanisemea kwa baba, baba anifanyie lolote, yeye anaanza kujitetea.
Ndiyo.
Au mama atachukua hatua ya kumtetea mwanawe. Kwa hiyo baba akitaka kugomba hana haki ya kumtetea. Kwa hiyo baba pia anaachia. Kwa hiyo pale katika malezi, mkikosa mashirikiano, hakuna malezi ambayo yataendelea. Na tukitazama haya mashirikiano, si kwa wanandoa tu, lakini hata kwa wale wazazi ambao wameachana, baba na mama ambao wameachana. Na ndio kama utafanya uchunguzi, watoto wengi ambao wana vitendo viovu ni watoto ambao wazee wao wameachana. Kwa sababu gani?
Hawako karibu ya ukaribu.
Hakuna yale mashirikiano ya baba na mama. Mzazi anaweza mtoto mwanamke, mzazi mwanamke anaweza kwa yeye ndo analea watoto, akasema kila likizo mwanangu atakwenda kwa baba yake, lakini labda kisha kwa kidogo atampa mtu mpeleke kwa baba yake.
Ndiyo.
Hapigi simu wala hakihikishi kama mtoto wake kishafika kwa baba yake, au labda watasema Jumapili au Jumamosi na ataenda kwa baba yake, atampa tu mpeleke kwa baba yake. Hafanyi mawasiliano yote na huyu baba ambaye kaachana naye kujua kama yule mtoto kishafika au hajafika.
Yani yoyote.
Sasa yule mtoto si anakuwa anaona, anapokuwa na kuona anajua hata mie nitakapokwenda japo pahali popote, mama yangu na baba yangu madhali hawana mawasiliano, mimi naweza kwenda sehemu yoyote na mama yangu asijue wala baba yangu asijue.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa tunaona mtoto anaweza kuharibika kwa sababu hakukuwa na mashirikiano.
Mm. Mawasiliano, mashirikiano.
Lakini kama kungekuwa na mashirikiano, mtoto leo labda weekend mtoto ataenda kwa baba yake au ataenda kwa mama yake, namleta mtoto.
Mm.
Unahakikisha hata kama hutoenda wewe, lakini unampa mtu.
Mm.
Lakini ukishafika tu unapiga simu, au watu wengine wanawatia kwenye gari tu, panda gari mpaka kwa fulani, si mzuri.
Ndio. Mm. Kwa usalama wao si nzuri.
Kwa hiyo hata hivi vitendo vya udhalilishaji inaweza kutokea sana, na hasa hawa watoto ambao wazazi wao wametengana.
Udhalilishaji vinachangiwa pia na wazazi wenyewe. Mm. Kwa sababu sasa hivi kusema la kweli ni jamii, yani jamii yetu wengi sana hizo mambo ya talaka, kuachana, watoto ambao wanalelewa pande moja yani pande nyingine haipo, zipo. Nadhani hapa ni tatizo hili nalo, na ndio hayo unasema kwamba kuwe kuna mashirikiano. Kwa hiyo kuna ulazima na kuna haja, hata kama wazazi wameachana, kwa mtoto ni lazima kuwe kuna mashirikiano ili kumkuza na yeye ajikuwa mzazi mwema wa baadaye.
Kitu chengine ni mashirikiano au ule ukaribu, ni ukaribu baina ya mtoto na wazazi wake.
Karibu. Mm. Mm. Na mama wazazi wake
Sasa huyu mtoto unapomjengea ule ukaribu, linalomkuta tatizo lolote au ana jambo lake lolote, ule mtoto anakuwa ni rahisi kwako kukwambia.
kukwambia
Lakini watu wazazi wengi wanaona sasa hivi malezi ya sasa hivi yalivyo, mtoto anamjenga mwanawe, hamjengi kiasi ambacho akawa karibu akamfikwa na tatizo amwambie.
kuna
Mzazi anakuwa mkali, anaweza kuwa mtoto anataka kumwambia jambo akamkaripia, hana muda ule wa kumsikiliza mwanawe, au akakaa kama nilivyosema, sasa hivi watu wanajua kuchuma tu.
mm. Ndio. Ndio.
Kikubwa atatafuta kile cha chakula, atampeleka na skuli za mapesa, lakini hatengi muda, japo usitenge kila siku, lakini jiwekee katika wiki japo siku mbili, kaa na mtoto wako, zungumza nao, kila mtoto akuelezee hisia zake.
Mm. Mm. Hisia zake.
Sasa tuseme baba anaweza kutafuta akarudi kazini saa 4 za usiku au 3, mtoto kashalala.
Mm. Ndio.
Mama akarudi hiyo saa 10, lakini akirudi anaanza kazi za kupika, labda afanye hivi mengi.
Majukumu ya nyumba.
Kwa hiyo hawezi yule kukaa muda na mwanawe akazungumza chochote.
Mm.
Akishamaliza zile pirika kashachoka, ataanza labda homework.
Ndio.
Hana ule muda wa kusema hata dakika 10, labda mwanangu leo umefanya hivi, leo kumekukuta hivi, leo ule ukaribu, yani ujenge urafiki mtoto na mzazi wake, yule ambaye anamlea, mwenye jukumu la kulea.
Urafiki. Mzazi wake. Mm. Mm.
Si lazima awe baba na mama, lakini yule ambaye ana jukumu la kulea ndio ambaye anatakiwa ajenge ule ukaribu sana na huyu mtoto wake.
Mm. Na anamlea. Ndio. Mm.
Kwa hiyo mtoto huyu anapofikwa na jambo lolote, utakuta anakwambia na hataona tabu.
Mm. Mm.
Hata ukipeleleza hivi vitendo vya udhalilishaji, mtoto anafanyiwa kitendo cha udhalilishaji, hata ukakuta kabakwa akadakitiwa, tuseme udhalilishaji wa kingono, usifikiri siku ile ndo kafanywa kile kitendo. Ile itakuwa ni ya pili ama ya tatu, ama kishafika labda miezi miwili mitatu.
Kimeshapita. Wiki sasa.
Lakini hukujenga ule ukaribu, kwa sababu mtoto akishafanya kile tendo tu, siku ile ile tabia yake itabadilika, atarudi labda nyumbani siku ile ni mgonjwa.
Okay. Mm. Ndio. Mm.
Lakini ukiweza kujenga ule ukaribu, utamuuliza mbona leo uko hivyo, kwa sababu unajua tabia yake si hivi, lakini leo karudi mbona yuko hivi.
Mm. Sivyo ilivyo.
Utamdadisi mwanzo, atashindwa kukueleza kwa sababu afanya hivi vitendo vile, atakwambia labda ukija ukasema nitakuua, na mara nyingi wanatumia vitisho.
Mm. Nakuwa na hofu.
Kwa hiyo lakini ukijenga ule ukaribu, ukifanya kitendo hiki nitakuua, leo umerudi labda kafanyia kitendo kile, unaona hakuchangamka, utamuuliza mbona leo uko hivi, una homa?
Mm.
Ah, sina homa. Ah, basi nakupeleka hospitali.
Mm.
Unamchukua unampeleka hospitali. Ah, siumwi. Pale pale atakuambia kutokana na utakavyomdadisi, leo nimefanya kitendo kadha kadha.
Ndio.
Kwa hiyo hata ile athari itakuwa si kubwa, japo keshafanyiwa, lakini athari itakuwa si kubwa.
Ndio. Ndio. Si kubwa kwa sababu umemwahi mapema sasa.
Muhe na mapema. Kwa hiyo wazazi wa karibu na watoto wao wajitahidi katika kila siku, watenge japo dakika 10, si lazima masaa, kwa sababu kutokana na muda na sasa hivi saa zinavyokwenda.
Mm. Mm. Ndio. Na mimi naamini kwamba unapomzoesha mtoto kumweka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, basi wewe ukija tu anajua ukikaa mama atanihoji, basi anaanza kujieleza yeye mwenyewe, kwa sababu umeshaanza kumjenga utamaduni ule kwamba haya, hebu njoo nieleze, leo hivi ratiba yako ya siku ikoje. Kwanza siku mbili tatu mpaka wiki, siku nyingine zote naamini kwa akili ya mtoto utakapomwita njoo, hey ma, au yeye akikuona tu huko kama ulikuwa umetoka kazini, ataanza kujieleza yeye vitu ambavyo vimemgusa, vimemuumiza, kuchangia hiyo pointi yako pia kwa sababu. Lakini tumeweza kuona pia malezi haya mara nyingi wa kina mama, yani upande wa mama zaidi, wa baba si sana hili kunini, sijui kutokana na majukumu au vipi, lakini mimi nadhani pia kuna haja ya kwamba wazazi wote, kwa sababu mara nyingi tunapozungumzia malezi tunahisi kama upande mmoja tu wanawake. Ni sawa wanawake, lakini pia kuna ulazima na kina baba Unalizungumziaje na hilo?
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji. Unajua, kutokana na tamaduni zetu zilivyo tangu tunapotoka huko asili, jukumu la mlezi aliliachiwa mama. Sasa mama katika zamani tulivyoleana katika nyumba, hakai mama peke yake, atakaa shangazi, bibi, mkwe, nani, wote katika nyumba.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo anakuwa si mzazi, si mlezi mmoja pale. Kwa hiyo walikuwa wanashirikiana wote hawa katika malezi na mtoto aliweza kuongoka.
Malezi.
Lakini leo katika malezi sasa hivi tumebadilika.
Ndiyo.
Utakuta katika nyumba anakaa mama, baba na mtoto wake.
Basi, sasa.
Kwa hiyo anapoachiwa mama peke yake katika malezi, mtoto anaweza kuhatarisha maisha yake.
Ndiyo.
Sasa inabidi sasa hivi tubadilike kutokana na haya mazingira tulionayo. Baba na mama wabadilike ili kulea mtoto katika maisha bora.
Sawa kabisa.
Zile tamaduni za zamani tulikuwa nazo tuziache.
Sawa.
Kujiona baba kazi ya wao ni kuchuma tu, lakini malezi yako kwa mama.
Sasa.
Maana utakuta mama anachuma lakini na analea. Baba yeye kazi yake moja tu kuleta kile huduma.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tubadilikane kutokana na hali ya halisi ya maisha sasa hivi.
Sasa. Maisha yalivyo. Sawa, asante sana Bi Mariam kwa maelezo yako, mchango wako, mawazo yako. Hakika natumai kabisa jamii kwa kuweza kusikiliza maelezo haya na maoni haya kutoka kwa mmoja wa wadau ama mjumbe wa jumuiya ya wasaidizi wa sheria wanawake Zanzibar. Hakika wewe mpenzi mtazamaji umeweza kuelimika na kufahamu masuala mazima ya mtoto ni nani na malezi yake. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea na kipindi chetu. Tupo hapa kwa ajili ya kumfinyanga mwana ili kuweza kupata mtoto aliye mwema kabisa.
Inapatikana katika ukanda wa Afrika Mashariki, katika nchi iliyojaa upendo, amani, ucheshi na ukarimu, juu ya mawimbi ya bahari ya Hindi, katika visiwa vya kitalii na marashi ya karafuu. Hii ni Island TV, JioneeUtofauti. Kila kukicha unahitaji kupata taarifa sahihi za hapa nyumbani na za kimataifa.
Kusambaa kwa moto huo ungelisababisha maafa makubwa zaidi.
Pia uchambuzi wa kina wa habari za kisiasa, habari za kiuchumi, zaidi ni habari za michezo na burudani.
Vyote hivyo ni kila ifikapo saa 1:15 usiku.
Ladha tofauti, lafudhi tofauti na mandhari tofauti.
Hakikisha unaangalia Island TV pekee.
Watazamaji wetu, tumerudi tena studio na mgeni wetu tukimalizia kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana. Tupo hapa tunamalizia malizia kipindi hiki na Bi Mariam. Hebu tueleze Bi Mariam, kama tunavyoweza kutaka kufunga kipindi sasa, jamii inataka kufahamu ama kujua kutokana na mchango wako wa maelezo mengi kabisa ulioeleza, tuambie ni neno gani ama ujumbe gani hasa wafahamishe jamii ili na wao wapate kupata kizazi kilicho bora na kuweza kuepukana na kadhia hii ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji.
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji. Kama mnavyofahamu kuwa jukumu la malezi ni la kila mmoja wetu. Kwa nafasi yako unahusika na jukumu hili la kulea. Nikianza familia, baba na mama, wanajamii, lakini na serikali wana sehemu yao, kwa sababu ndio wao wanatutelekeza sera, sheria za kumlea huyu mtoto. Kwa hiyo ni nda watu wote ambao sasa, ili kumlea mtoto aweze kuwa na malezi bora na kupata watu wema hapo baadaye, tunahitaji kuwa na malezi ya mashirikiano ili kuwalea hawa watoto waliokuwa bora.
Mtoto.
Tusipokuwa na mashirikiano, tusijidanganye, hatutakuwa na kizazi kilichokuwa bora. Unaweza kujitahidi kulea kwako, lakini mtoto anatoka nje, anakwenda madrasa, anakwenda skuli, lakini pia anakaa nje, anakaa na wenzie, anacheza. Kwa hiyo usipokuwa na mashirikiano na watu, unaweza kuwa umemuongoza mtoto wako vizuri, lakini kuna kitu kama ni mtoto, ni binadamu yule anaweza kukosea.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo unatakiwa ukae vizuri na watu na ushirikiane na watu ili linapotokezea huku nje uweze kuambiwa na tuweze kulirekebisha kwa pamoja. Pasipo na mashirikiano hapana malezi. Kwa hiyo jamii jitahidi ibadilike. Hatutoweza kuwa kama walivyo wazazi wetu, lakini kwa asilimia hata 50 tunaweza kuwa na jamii ambayo itakuwa na mashirikiano katika malezi. Lakini cha mwisho naweza kuambia jamii kuwa jamani, tu kila mtu kwa mujibu wa dini yake arudi amuombe muumba wake, kwa sababu sasa hivi suala la malezi ni mtihani, kwa sababu sasa hivi kaingia mlezi mwingine ambaye ni mtandao. Mtandao kwa sasa unalea, kwa sababu mtoto anatazama TV, mtoto ana masimu hayo makubwa makubwa, anafungua na anaona vitu tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo usipomlea mtoto wako katika maadili yaliyokuwa mema, usipomlea mtoto katika kumjua muumba wake, vile vitu atatizama tu. Mimi nitamalizia na kisa kimoja. Tulikutana na mtoto siku hiyo anafanyiwa vitendo vile vya udhalili, yaani anaingiliwa kinyume na maumbile, na yeye ni mtoto mwanamume. Sasa tena ni mwanafunzi mwenzake, na huyo mwanafunzi mwenzake ana mwanamume ambaye anamfanyia vitendo hivi. Sasa katika kumuuliza, namwambia wewe, kwani hujui kama vitendo hivi ni dhambi? Anasema mimi sikufundishwa. Nikamwambia wewe uko darasa la 6 hujui kama mtu anapoingiliwa kitendo hiki ni dhambi?
Dhambi.
Alisema yeye hajui kabisa.
Hajapata elimu yoyote.
Elimu ehe. Kwa hiyo jamani, tujitahidi, kwa sababu siku za sasa hivi utapokuta anakwenda asubuhi mpaka saa 10, chuoni anakwenda Jumamosi na Jumapili tu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ile elimu wa dini analelewa muda mchache.
Chache.
Sasa vitu vingi anakuwa havipati. Na huko chuoni anapokwenda anasomeshwa ile Qur'ani tu, labda hasomeshwa ile mambo mengine mengine.
Ngine sasa.
Kwa hiyo mzazi umlee katika mtoto wako katika misingi ya kumjua muumba wake ipasavyo, kwa sababu ndo hapo atakapojua kuwa hili Mwenyezi Mungu Mungu na Mungu kataza hiki, hiki kaamrisha, jambo hili Mungu kataka, hili kakataa.
Umpe hofu ya Mungu.
Kwa hiyo kwa mujibu wa mtu wa dini yake ilivyo,
Amfunze.
amfundishe mwanawe kuwa jambo hili ni Kosa.
Ah, sasa.
Tusiogope kuzungumza mambo haya, kwa sababu saa hizi kuna mlezi mpya, hatuwezi kumkataa kwa sababu utasema mwanangu simnunulii simu, lakini ana wenziwe.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Na ndo dunia yetu sasa hivi ipo katika maendeleo.
Kwa sababu hatuwezi kuepukika na vile vitu, ukifungua tu vinakuja.
Ndo maendeleo. Wanasomeshwa skuli, lazima wasomeshwe kompyuta, wanasoma simu ni nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviepukiki. Kwa hiyo wazazi wajitahidi katika hayo masuala ya mashirikiano, lakini katika swali la kumjua Mungu wetu, ili tuachane na hivi vitendo vya
Udhalilishaji. Asante sana Bi Mariam kwa sababu maelezo yako ni mazuri ya kina na imani kabisa jamii kutokana na maelezo ya Bi Mariam hapa alipotueleza, ipo haja ya kubadilika, kuacha na yale ambayo ulikuwa unakosea, basi ni kuweza kuacha na kufuata yale mambo mema ambayo tunatakiwa tuwalee watoto wetu, vijana wetu, na wao waje kuwa viongozi, waje kuwa watu wazuri na waje kuwa taifa lililo bora kabisa. Basi mimi sina la ziada, ni kushukuru sana Bi Mariam kwa kuweza kutupa mchango wako, na imani kabisa jamii imeweza kuelimika kupitia hili. Karibuni tena wapenzi watazamaji wetu kwa kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana katika sehemu yetu hii ya leo ya Ubeleko. Sehemu hii ya Ubeleko huwa tunazungumzia usalama, tahadhari na nasaha kuhusiana na masuala mazima ya ulezi ama malezi kwa watoto wetu. Lakini siku ya leo tunazungumzia juu ya usalama wa matumizi ya simu kwa watoto wetu inakuwaje? Kwa wazazi na walezi inakuwaje? Simu ni kifaa ambacho kinaweza kutusaidia na kuturahisisha katika suala zima la mawasiliano. Lakini kwa sasa tumeweza kuona hasa hizi simu za mkononi ambazo tunasema touch, hizi za kisasa zaidi, ni simu ambazo zinaturahisishia, zina mambo mengi ambazo zina elimu ndani yake. Lakini tukae tukijua na kwa upande mwingine kwamba simu kwa mtoto mdogo ambaye ana miaka 5, ana miaka 6, ambaye ni mdogo, basi inaweza kumuathiri kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu kwamba saa nyingine ndani ya simu zile za mikononi huwa zina mambo mazuri ya elimu, kuna mambo ya kuelimisha mule, mambo ya kusoma hadithi, kujifunza vitu mbalimbali. Lakini tunachotakiwa wewe kama mzazi ama mlezi uwe makini, kwa sababu kuna vitu wewe mzazi una rekodi ama unahifadhi mule, una save vitu vyako ambavyo kwa yeye havifai, havitakiwi kuviona na kuvijua. Na ukumbuke kwamba mtoto endapo atakapoona tu kitu, kwa sababu akili yake iko safi, basi hukamata na kujifunza na anajua hichi kitu ni kizuri katika ulimwengu ama dunia. Kwa hiyo wewe kama mzazi ama mlezi ama mchungaji wa familia, una simu yako hapo nyumbani ya touch tunasema, una peruse peruse vitu mbalimbali, hakikisha unahifadhi ama unafuta vitu kama hivyo baada ya kuvitizama ambavyo unahisi hivi haviendani na mtoto, viko nje kabisa ya maadili. Kumbuka kwamba simu ni kitu ambacho kina mawasiliano hapa na pale, na vile vile mzazi mlezi, unapotumia simu mawasiliano yako, unapokuwa karibu na mtoto wako, basi hakikisha ya kwamba unazungumza mazungumzo ambayo yeye hatoweza kumuathiri. Usizungumze matusi, usizungumze vitu vibaya, kwa sababu simu wewe unavyoona kwamba unawasiliana na mtu, lakini yeye kwa upande wake inaweza kumuathiri, na ndio maana anaweza akachukua saa nyingine na yeye kama kipande cha kitu, ukachukua kitu kama toys, akajaribu kufanya halo halo, na akajaribu kama yale kusema uliokuwa umeyasema wewe. Vile vile kwa upande wa wazazi na walezi, kwa kumalizia ubeleko wetu, tunachotakiwa wewe kama mzazi una mtoto mdogo, mdogo ambaye anakaa kitako, labda anatambaa au anajifunza kutembea, unamlisha mathalan, basi unahakikisha kwamba unamtunza mtoto wako, unamlea mtoto wako asije akaona, na vile vile labda saa nyingine unajikuta unafanya vile vitu bila kumzingatia yeye, unaangalia vitu ambavyo havina maana, yeye unamtupa au humshughulikii, kwa kweli inakuwa haipendezi. Tunachotakiwa tuwe na makini na matumizi ya simu. Simu ni nzuri, zinatusaidia, zinaturahisishia sana katika mifumo yetu ya maisha ya hapa na pale, lakini kumbuka vile vile zisiathiri malezi kwa watoto wetu hawa wakiwa wadogo na hata kwa watoto wale wa rika la katikati. Basi watoto tunawapenda, tutawalinda na tunawabeba kwa ubeleko. Na imani kabisa jamii imeweza kuelimika kupitia hili.
Basi nikushukuru pia timu nzima walioweza kufanikisha kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana. Tuko hapa kwa ajili ya kumfinyanga mwana, timu hii ya Island TV. Na nikushukuru wewe mpenzi mtazamaji kwa kuweza kutenga muda wako kuweza kuangalia na kusikiliza na kupata elimu hii ya malezi. Basi mpaka wakati mwingine tena, tukutane tena katika kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana hapa hapa Island TV, siku na saa kama hii ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako na mwongozaji wa kipindi hiki Bi Khadija Abu au Chachi yake. Mpaka muda mwingine tena, asanteni na kwaherini.